Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Hivi unajua kwamba katika hospitali ya taifa Muhimbili kwamba ndani ya mwezi mmoja wanapatikana watoto njiti takriban 300 hadi 350? Tumezungumza na Dokta. Monica kutokea Muhimbili ambapo amesema ya kwamba tatizo la watoto njiti bado ni kubwa, huku akigusia swala zima la mazoezi ambapo ameelezea umuhimu wake katika mwili wa binadamu.
Naitwa Dokta. Monica George Apollo. Tatizo la watoto njiti ni kubwa sana kwa Tanzania nzima, lakini tukienda kwa Muhimbili peke yake kwa mwezi mmoja siku 28 mpaka 31 tunapata takriban watoto 300 mpaka 350 kutegemea na mwezi.
Sawa, labda pengine unatoa wito gani sasa kwa jamii juu ya kuzingatia mazoezi, lakini kile ambacho kinapatikana pengine kuwasaidia watoto njiti?
Kwa kweli natoa wito kwa jamii kushiriki katika mazoezi ili kutengeneza afya zao, kuweka afya zao vizuri. Lakini kwa hili ni tofauti, unakimbia kwa sababu unakimbia kusaidia watoto njiti ambao wanazaliwa kila siku na wanapata shida nyingi katika ukuaji wao. Unakimbia pia ukileta tabasamu kwa hawa watoto ambao wanazaliwa kabla ya kufikia wakati wao. Kwa hiyo ukichangia hivi vifaa vikasaidia watoto wanaolazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, tutashukuru sana.
Sawa, lakini ukiwa kama daktari pengine kuna umuhimu wa watu kuwa na bima.
Bima kwa sasa hivi kwa kweli ndio kila kitu, kwa sababu tatizo huwezi kujua litakufika lini. Afya yako ni mtaji wako. Utakapolala nyumbani huwezi kupata matibabu, kwa kweli utarudia nyuma katika mapato yako na katika kila kitu, na hutaweza kuhudumia hata jamii na familia yako na kwa jamii kwa ujumla inayokuzunguka. Ukiwa na bima una uhakika kupata matibabu kokote kwa wakati wowote.
Mimi naitwa Elia Kajiba, ni mkurugenzi mtendaji wa huu umoja wa makampuni ya bima.
Labda pengine kwa wasiofahamu, bima ina umuhimu gani katika maisha ya binadamu?
Bima ina muhimu sana katika maisha ya binadamu. Ni mpango kabisa wa kisheria ambao mtu anayekata bima kwa kulipa kiasi kidogo cha ada.
Kwa majina naitwa Jared Awando, na lengo letu ni kuelekeza nguvu kubwa sana kwa kuelimisha jamii juu ya bima kwa wote. Na lengo letu lingine ni kusaidia watoto ambao wanazaliwa kabla muda wao pale hospitali ya Muhimbili, tukishirikiana nao na tukishirikiana na wadhamini na wakimbiaji wote, tutatoa michango ya milioni 100. Tunawaomba na natoa wito kwa jamii, vijana, watoto na wazee kushiriki mbio hizi. Shiriki bima hizi, utaokoa maisha ya mtoto ambaye atazaliwa kabla ya muda wake.